In fact, Mungu haogopi kiumbe alifinyanga, haogopi shetani, haogopi wachawi. Na kwa sababu Mungu haogopi binadamu, haogopi maadui, kujipanga watajipanga, naye Mungu atawasambaratisha.
Amen.
Hakuna kubabaika ukiwa na Mungu. Unatembea zaidi ya mtoto wa mfalme, kwa sababu Mungu aliyeziumba mbingu pamoja na nchi amekupenda.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Isaia, Isaia 54 na ule mstari wa 17. Kuna neno lenye nguvu sana limeandikwa hapo. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Silaha zitainuliwa, watainua mishale, watainua na bunduki zao, watainua silaha za mikuki yao, watainua panga zao, watainua uchawi wao, lakini neno la Bwana linasema na silaha zao. Inaposema silaha, si silaha moja, wataleta silaha nyingi ili wakudhibiti, lakini neno la Bwana lililotamkwa na kinywa cha Bwana juu ya wacha Mungu wake, silaha zao kinyume na kanisa, silaha zao kinyume na mtumishi, silaha zao kinyume na washirika, Biblia inatuhakikishia silaha zao hazitafanikiwa. Mbinu zao, mipango yao, malengo yao hayatafanikiwa, licha ya kwamba watakuja na njia nyingi. Biblia inasema watawatawanya. Mungu aliyeketi katika kiti cha enzi anaangalia watu wake wanaendelea namna gani. Anapoona kuna vita shetani anakuletea, kuna wachawi wanakupangia vibaya, wanapanga uangamie kabla ya wakati, Mungu anaingilia, anawatawanya.
Amen.
Biblia inasema na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa kosa. Ulimi unainukana kushindana na mtu, wanaanza kushindana na mtu. Tutaona hapo kanisani kama ameenda, kama atakaa, tutaona kama hiyo huduma ataifanya, tutaona kama ataimba, tutaona kama atahubiri, tutaona kama kwa hiyo ndoa atakaa, tutaona kama watoto wake watamsaidia. Wacha nikwambie, watoto wako watakusaidia, kwa sababu kila ulimi unainuka kinyume na maisha yako na watoto wako na huduma ambayo Mungu amekupatia. Umepewa mamlaka ya kuhukumu kila neno na kusema maneno haya walioyasema kinyume na maisha yangu, kinyume na wokovu wangu, kinyume na ndoa yangu, kinyume na kanisa, hiyo maneno nimeyahukumu kuwa ni kosa na hayatatimia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huu ndio ujasiri tulio nao mbele za Bwana, kwamba maadui wajapojipanga maelfu, mahali Mungu yupo ushindi unapatikana. Tunaona Mungu alileta ushindi juu ya watoto wa Israeli, watoto wake Israeli, wakati Goliathi aliwatisha. Goliathi alipanga kuwaangamiza. Goliathi na jeshi lake walipanga mabaya, lakini Mungu aliye hai alishuka ndani ya Daudi na akamface Goliathi, akamwambia, wewe nyama yako tapatia ndege wa angani, kwa sababu Bwana hajawahi bishana na wanadamu.
Amen.
Maandiko inasema huu Urithi. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Unarithishwa ushindi licha kwamba wamepanga mabaya, yale mabaya Bwana anaenda kuyageuza. Kile ambacho walikusudia kitokee katika maisha yako, kwa maisha yako hakitatokea, kitaenda kutokea kwa maisha yao, licha ya kwamba amechimba shimo na wakasema utaingia kabla ya wakati. Wacha nikuhakikishie, endelea kumtafuta Bwana, endelea kumcha Mungu aliye hai, maana kile ambacho alikusudia kwako kinaenda kugeuka, inaenda kwenda vice versa, kwa sababu wewe hautapata mabaya yanayopangwa na shetani na wafuasi wake. Tunarithi ushindi, kuna haki tunayo inayotoka kwa Mungu. Tuna haki ya kupigania, ya kushindaniwa, ya kutetewa na Mungu. Kwa hivyo usibabaike, usife moyo, usitishwe na wanadamu. Haleluya. Tukisoma kitabu kile cha Hesabu 23 na mstari wa 23, kuna andiko limeandikwa pale. Biblia inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na za Israeli zitasema, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Uchawi na uganga unakuwa ni wa kuharibu. Ukirogwa, kama ulikuwa unaingia kanisani, unarogwa, unaacha kwenda kanisa. Mungu hawezi kubali urogwe. Na ndiposa akasema hakuna uchawi, hakuna mchawi ana uwezo na ana mamlaka ya kumloga mtu wa Mungu, kwa sababu akikuloga, baraka zile ambazo ulikuwa uzipokee, anapokuloga anakutenganisha na baraka, anapokuloga anakuletea magonjwa. Lakini Mungu amesema hakika, amehakikisha hakuna uchawi, hakuna uganga utakaomshika mtu anayeitanishwa na Jehova. Uchawi wao na uganga wao utawarudia wenyewe. Wewe utakuwa salama, utakuwa salama, maana aliyesema ni Bwana wa majeshi. Akasema hakuna watoto wako hawatalogwa. Maandiko yanasema hakuna uchawi, hakuna uganga. Sasa habari za Israeli zitasema ni mambo gani Mungu aliyowatendea, mambo yenye uwezo, mambo ya kuwaokoa. Ingelikuwa kuna uganga na kuna uchawi unafanya kazi juu ya watu wa Mungu, tusingehubiri Injili, kwa sababu ningekuwa nasimama kwa madhabahu na roho. Sasa asilogeki, mtu wa Mungu alogeki. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipoenda Misri, Misri kulikuwa kumejaa uchawi na uganga. Biblia inasema akasimama mbele ya Farao, na Farao akaita jeshi lake la waganga, wachawi na wananchi. Musa akafanya ishara, akatupa ile fimbo chini. Naye wachawi walipoona fimbo imetupwa chini, wakatupa fimbo zao. Fimbo ya Musa ikageuka ikawa nyoka, fimbo za wachawi zikageuka zikawa nyoka, lakini fimbo ya Musa ikaleta ushindi, ikameza nyoka zao. Bwana asifiwe. Ikameza ili ionekane hakuna mtu anashindana na Mungu. Wangelikuwa na uwezo wangemloga Musa ili Musa akiondoka Misri asiwahi rudi tena, lakini Biblia inaniambia Musa alikuwa anaenda anarudi tena kwa Farao, anaenda anarudi tena kwa Farao. Walikuwa hawana uwezo juu ya mtumishi wa Bwana. Ndivyo ninakutakia, hawatakuwa na uwezo juu ya maisha yako na juu ya kizazi chako, kwa kuwa Mungu aliye hai yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika Romans 8 verse 31, Biblia iko wazi sana ikisema, tuangalie hilo andiko. Maandiko yanasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Iwapo Mungu uliyemwamini, uliyeweka moyo wako kumtafuta, ako juu yako, ni nani ambaye ataenda juu yako tena? Ni tafsiri ya kusema ikiwa Mungu ndiye anayekupigania, ni nani atakushinda? Ni ufalme gani itakupiga vita? Ni madhabahu gani zitakupiga vita? Madhabahu za waganga hazina nguvu juu ya watu wa Mungu. Wanafanyaga tu kujaribu, lakini hawana uwezo, hawana uwezo, hawana mamlaka, kwa sababu mamlaka ya Mungu aliyoiachilia juu ya watu wake ni mamlaka yenye nguvu kupita mamlaka ya shetani. Iwapo Mungu yuko upande wako, tafutaga tu Mungu au upande wako, vita mwachie. Tafuta tu Mungu au upande wako, vita mwachie, na kutoka hapo ushindi unapatikana. Ninamalizia katika kitabu cha Zaburi ya 91 na mstari wa 10 na ule mstari wa 11. Zaburi 91 verse 10 na verse 11. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mabaya yapo, mauti yapo, magonjwa yapo, lakini maandiko inakuhakikishia mabaya yaliyopangwa na mabaya hayatakupata wewe. Kwa nini? Bwana anakukinga. Mungu amekuwa kinga, mabaya yasije kwa watoto wako, watoto wako wasije wakafa kabla ya wakati, maisha yako yasije yakakatishwa kabla ya wakati. Mabaya hayatakupata wewe, na tauni haitakupata. Tauni ni majanga, ni mapito, ni maradhi, hayatakupata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Biblia inazungumza juu ya wacha Mungu, juu ya watu ambao wamejiunganisha na Mungu, ndio wanapiganiwa. Wale wengine ambao hawana Mungu wakilogwa wanalogeka, wakitegeshwa mauti wanakufa. Shetani anawageuza geuza kama chapati. Bwana asifiwe. Kitaka kuwarushia roho ya uenda wazimu anawarushia. Akitaka waende makaburini kabla ya wakati wanaenda. Lakini mtu wa Mungu hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utakapokanyaga simba na nyoka, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu, akaniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Hii ni maneno Mungu anaongea juu ya watu wake, kwamba ataagiza malaika wakiona umekutegeshea ajali, unataka kwenda sambamba, Bwana anaagiza malaika, ajali iwezi tokea, na hata ikitokea hutarudia, kwa sababu malaika watakuchukua mikononi mwao, utakuwa salama, utakuwa salama. Mungu anathibitisha maneno yake, yeye kwa watoto wake atapigana vita. Hauko peke yako njiani, malaika wako upande wako, wanakuepusha tu na mabaya. Kwa nini? Biblia inasema umekaza kumpenda Mungu. Usiache kukaza kamba za kumpenda Mungu, usiache kumtafuta Bwana ili Bwana naye azidi kukupigania. Hii dunia iko na mambo mengi sana ya kiuchawi, kuna mambo mengi sana ya kishirikina, lakini pamoja na yale mambo utapita katikati yao.
Hawatakudhuru kabla ya wakati. Biblia inasema katika Luka 4 mstari wa 18, Biblia inasema Yesu akasimama katika hekalu akasema, Bwana amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Maandiko yanasema alipotangaza vile katika lile kanisa, Mafarisayo, Masadukayo, makuhani wakamwinukia. Ni kwa nini ametangaza? Lile andiko lilikuwa limefungwa, hakuna mwanadamu alikuwa anahubiri hilo andiko duniani hii isipokuwa mwenye ameandikiwa ambaye ni Kristo. Wakamchukua wakamtupe kwa mlima. Biblia inaniambia kwamba walipokuwa wanaenda wakamtupe Yesu kwa mlima aangamie kabla ya wakati. Biblia inasema akageuka sura akapita katikati yao. Mungu wa mbingu na nchi akamgeuza. Hawakumuona, hawakumjua tena, alipita katikati yao akaenda. Nasema upite katikati ya maadui wasijue kama ni wewe, upite katikati yao, wanakutafuta wakuangamize, upite katikati yao na uende mahali salama. Yesu akaenda mahali salama, hawakumjua. Walisikia kuwa ndio huyo ameenda Kapernaumu anahubiri Injili, ndio huyo yuko Nazareth, ndio huyo ameenda Samaria, ako Yerusalemu. Hawakujua kinachoendelea. Wacha Mungu akupiganie, wacha Mungu atete na wanaoteta na wewe. Maandiko inasema katika Zaburi ya 35, pigana na wanaopigana na mimi. Kuna wanaojifanya watapigana na wewe wakushinde, lakini leo nakutangazia na kukuhakikishia, wanadhania ni wewe wanapiga, wanakuta ni Jehova. Wanadhania wewe ndio wananenea mabaya, wanakuta si wewe. Mungu anaishi badala yako, kwa sababu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kupitia Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Wanafikiri wewe ni yule wa zamani, lakini sasa umebadilishwa. Sasa wewe ni mwana katika ufalme, unaangaliwa kama mwana. Maandiko yanasema teta na wanao teta nao, malaika wa Bwana awafuatie akiwaangusha chini. Si wewe, hiyo ni kazi ya malaika. Si wanateta na wewe, si wanataka kukuzuia, wanafuatiwa, wanapigwa, wanafuatiwa, wanapigwa. Wewe unaenda kuwa salama, wanafuatiwa, wanapigwa.
Amen.
Nataka tumalizie katika kitabu cha Esther. Na mtu mmoja alikuwa anaitwa Haman. Haman akataka kushindana na taifa la Bwana. Haman akajiinua, akaamua aende kinyume cha Mordekai, akaamua aende kinyume cha Wayahudi. Hakujua Wayahudi ni watu wa Bwana, wanaitanishwa na Bwana wa majeshi. Hakujua, akapanga mabaya. Kuna watakaopanga mabaya na yale mabaya yatawarudia, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Aweza kaacha ukapata madhara na unaitanishwa na jina lake. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Esther 6 mstari wa 13, nitasoma ukapate kujua Mungu jinsi anavyokupenda na vile ambavyo Mungu amekupangia. Mipango ya adui inaenda kusambaratika. Kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa 13. Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyo Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Zereshi alikuwa ni mke wa Hamani. Hamani alipodhihakiwa, alipopewa kazi ambayo hakutarajia. Bwana asifiwe. Wakati mfalme alisema huyo Mordekai avishwe mavazi ya kifalme, atembezwe mjini na watu wamwimbie nyimbo, waseme huyu Mordekai ndiye anayependwa na mfalme, na yule ambaye anaongoza ile safari ni adui Hamani. Kwa hivyo Hamani akaongoza watu watembeze Mordekai.
Mordekai, wakisema hakuna mwingine anayependwa na mfalme isipokuwa Mordekai. Hakuna mwingine ambaye anaheshimiwa kama Mordekai. Hakuna mwingine ambaye aliye mwaminifu kama Mordekai katika ufalme wote. Akaumia sana, maana amempangia kumuua. Sasa hizo habari za ametembea mchana wote akiadvertise uzuri wa Mordekai, Bwana asifiwe. Akaenda nyumbani, akaenda kuelezea mke wake na marafiki za mke wake, akamwambia hajawahi ona siku mbaya kama siku ya leo, kwa sababu alitarajia akienda kwa mfalme atabadilisha, aweke mfalme nia ya kumwangamiza Mordekai, lakini Mordekai amepata sifa, Mordekai ameinuliwa. Maandiko inasema mkewe na rafiki zake, watu wenye hekima, wakamwambia ikiwa imeenda hivyo, Bwana Yesu asifiwe, ikiwa hivyo ndivyo umeanza kufanyiwa, na ikiwa unashindana na Wayahudi, ikiwa umeanza kushindana na watu wa Mungu, hakika mke wake akamwambia hautamweza, kwa sababu huyu mtu wa Mungu anapiganiwa na Jehova. Kama umeanza kupigana na watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuna watu wanapigana na wewe pasipo kujua wewe ni mtu wa Mungu. Kuwa mtu wa Mungu si mpaka tu uwe mhubiri, sio mpaka tu wewe uwe ni mwimbaji katika kanisa. Kuwa mtu wa Mungu ni mtu yeyote ambaye amemkiri Kristo. Mtu ambaye amemkiri Kristo ni Bwana, ni Mwokozi katika maisha yake, huyo ndiye mtu wa Mungu, na huyo ndiye anapiganiwa. Akamwambia kuanguka utaanguka mbele zake. Bwana asifiwe. Yeye anapanga anguko la Mordekai, naye mbingu zinapanga anguko lake, na kwa sababu mbingu hazijawahi shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai kuanguka, alianguka. Alikuwa amesimamisha mti wa kumtundika Mordekai. Maandiko yanasema yeye ndiye aliyetundikwa. Wale wanataka wewe utundikwe, wao ndio watatundikwa. Msalaba wameuweka, wameusimamisha, wakaweka na tarehe, wakasema siku fulani tutakusulubisha. Wao ndio wanaenda kusulubishwa. Wamekupangia na aibu, wakasema utapata aibu. Aibu inarudi kwao, kwa sababu Bwana anaenda kugeuza kile kimepangiwa watu wake, kinaenda kwa maadui. Na ile sifa maadui wanataka kubaki na inabaki kwa watu. Yako ni kujua tunaye Mungu anatupigania. Hatuko peke yetu. Usitishwe, usibabaishwe na mtu, usiogope mwanadamu. Mche Bwana, tafute Mungu, kaa katika njia zake, mwite yeye, hakika ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba Mungu kazidi kutupatia neema.